Karibuni tena Ganaz XG. Naitwa Amani Mohamed. Leo tunakuleteni mambo mbalimbali ya uwanjani na nje ya uwanja. Yale ya uwanjani ni mchezo kati ya PSV Eindhoven na Arsenal. Ni mchezo wa raundi ya timu 16 bora ya mtoano katika ligi ya mabingwa wa Ulaya, ambapo Arsenal imepata ushindi wa kishindo kabisa wa bao 7-1. Katika siku ya leo tutazungumzia mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na rekodi ambazo zimewekwa katika ushindi huo. Vile vile tutaangalia takwimu na tutachambua mchezo kwa ujumla. Lakini nje ya uwanja, Arsenal iko mawindoni kutafuta mkurugenzi mpya wa michezo ili kuwa ni mbadala wa Edu Gaspar ambaye aliondoka karibu miezi mitatu iliyopita. Kuna majina kadhaa yanahusishwa na nafasi hiyo akiwemo Thomas Rosicky na Gilberto Silva, lakini si hao ambao watachukua nafasi hiyo kwa mwelekeo wa mazungumzo. Vile vile tutazungumzia swala zima la usajili. Arsenal iko mawindoni kikweli kweli, sio tu kwamba inahusishwa bali imefanya mazungumzo na midfield wawili na inahusishwa sana kiukaribu na mshambuliaji. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa kipindi hicho. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Moja kwa moja tutaanza na rekodi zilizowekwa katika mchezo wa jana wa ushindi wa mabao 7-1. Rekodi ya kwanza imewekwa na timu yenyewe ambapo Arsenal haikuweza kupata ushindi mkubwa wa namna hii katika ligi ya mabingwa wa Ulaya au ligi za Ulaya kiujumla tangu mwaka 1993, mwaka wa mwisho ambao Arsenal ilichukua moja kati ya vikombe viwili tu vya Ulaya. Iliposhinda Cup Winners' Cup ilipata ushindi wa mabao 7. Kwa hiyo imepita miaka mingi sana, karibu 30 na kitu, Arsenal inapata ushindi mkubwa tena wa namna hiyo. Lakini sio hilo tu, vile vile rekodi ya pili, huu unakuwa ni ushindi wa kwanza mkubwa kabisa kuwahi kutokea kwenye Champions League kwenye hatua ya mtoano. Hakuna timu ambayo imewahi kushinda kwa bao 7-1 katika hatua ya mtoano. Kwa hiyo hizo ndio rekodi mbili, lakini vile vile kuna rekodi za mchezaji binafsi, si mwingine ni Kinda Ethan Nwaneri mwenye umri wa miaka 17. Tukumbuke anakuwa ni mchezaji wa tatu tu kuanza katika hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa wa Ulaya. Wa pili waliotangulia ni Jude Bellingham na Philip Foden wa Manchester City na Real Madrid. Kwa hiyo Ethan Nwaneri anakuwa ni mchezaji wa tatu kuweza kulifikia hilo. Lakini sio tu kuwa ni mchezaji wa tatu, Ethan Nwaneri anakuwa ndio mchezaji wa kwanza kufunga goli katika hatua hii akiwa na umri mdogo sana, kabla ya kutimia miaka 18. Hakuna mchezaji aliyewahi kufanya hivyo katika ligi hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hizo ndio rekodi za mchezo ambazo zimevunjwa au zimewekwa na timu ya Arsenal katika ushindi huo mkubwa. Kiasi fulani ni jambo ambalo halikutegemewa kutokea. Arsenal imeingia katika mchezo huu ikiwa na matatizo mengi sana ya ufungaji. Tukumbuke kwamba imecheza dakika 180 za ligi ya Uingereza, ligi ya England, bila ya kufunga goli katika mchezo dhidi ya West Ham United na mchezo dhidi ya Nottingham Forest. Alafu kuja kufunga mabao 7 kwenye mchezo mmoja ni jambo ambalo halikutarajiwa. Kwa hiyo tutaangalia ni kipi kimebadilika na kimeweza kuiruhusu Arsenal kupata ushindi mnono wa namna hiyo. Tuanze na takwimu za mchezo ambapo kwa upande wa umiliki Arsenal haikumiliki mpira, na hii inadhihirisha kwamba katika mchezo wa kisasa, katika tactical game siku hizi, kumiliki mpira si jambo muhimu kwa sababu imezidiwa katika umiliki. PSV Eindhoven ilikuwa na asilimia 53 ya umiliki, Arsenal ikiwa na asilimia 47. Hazikupishana sana, lakini katika labda miaka 10 iliyopita kupata ushindi wa namna hii kawaida utakuwa umedominate possession kwa kiwango kikubwa. Si hivyo katika mchezo wa jana, lakini vile vile timu hazikupishana sana katika swala zima la XG, Arsenal ikiwa na 1.97 na PSV Eindhoven ikiwa na 1.34. Kwa hiyo hakukuwa na mpishano mkubwa. Mpishano mkubwa umetokea kwenye shooting ambapo Arsenal imepiga mashuti 15 8 yakiwa yamelenga mlango na 7 kati ya hayo ni magoli. Ina maana kwamba Arsenal ilikuwa na ufanisi wa hali ya juu sana katika umaliziaji katika siku ya jana, na hilo ndilo lililobadilika ukilinganisha na mechi kadhaa zilizopita. Tunakumbuka mechi ya Nottingham Forest, Arsenal imepiga mashuti 20, mawili tu ndio yalilenga mlango. PSV imepiga mashuti 12, mawili tu ndio yamelenga mlango. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ndio tofauti kubwa. Arsenal imetengeneza nafasi 6 kubwa za magoli, kati ya hizo wamefunga 5, kwa hiyo magoli mawili yaliyotokana na nafasi ambazo hazikuwa kubwa, na huku PSV ikiwa imetengeneza nafasi 3 za magoli na imezipoteza zote 3. Imefunga goli kwa njia ya mkwaju wa penalty kutokana na kosa lililofanywa na Thomas Partey. Kwa upande wa pasi, PSV imepiga pasi 444, Arsenal ikiwa na pasi 400 tu. Ni mchezo ambao haukuwa na kona nyingi kwa upande wa Arsenal, ikiwa imeambulia kona 3 tu, huku PSV ikiwa na kona 5. Inafurahisha sana kuona kwamba Arsenal imecheza kwa ufanisi mkubwa kwa upande wa ushambuliaji. Labda ni sum up takwimu hizi kwa kusema kwamba, na hili tuliwahi kulizungumza huko nyuma, Arsenal inapokuwa katika mchezo wake ule fluid, yani inapoflow vizuri kimchezo, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kufunga bila kuhitaji kuwa na center forward. Tukumbuke kwamba jana magoli ya jana 7 yaliyofungwa yamefungwa na wachezaji 6 tofauti, hayakufungwa na striker, haukuwa ni uwezo wa mchezaji mmoja kufanya vizuri. Lakini kitu kikubwa ambacho kimebadilika katika mchezo wa jana tutakijadili tutakapozungumzia players rating katika mchezo huo. Tuende katika swala zima la wafungaji. Kama nilivyosema kwamba wafungaji walikuwa 6. Goli la kwanza lilifungwa na mlinzi Jurrien Timber, ambapo ilipigwa krosi mtungi ambayo ilinyanyuka juu sana na kushuka chini. PSV walifanya makosa ambapo aliyekuwa anamwangalia mfungaji alikuwa ni winger badala ya fullback, wali swap places. Kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kufanya timing nzuri ya kujaribu kudefend mchezo mpira cross ile iliyopigwa na Declan Rice, na Jurrien Timber alimalizia kwa kupiga posti ya karibu yake na hivyo kuandika bao la kwanza. Ethan Nwaneri alifunga bao la pili na finishing ya karibu sana, akapiga shuti lenye nguvu na lenye lengo zuri, yani lililenga eneo zuri la goli. Assist ya goli hilo ilifanywa na mchezaji kinda mwenziwe Myles Lewis-Skelly, ambapo alifanya vizuri kupiga cross ya chini chini au pasi ya chini chini na kumkuta Ethan Nwaneri akiwa posti ya mbele na kumalizia mpira huo kwa kuunyanyua juu katika posti hiyo hiyo ya mbele. Hilo likawa ni bao la pili. Bao la tatu limefungwa na striker wetu mpya midfield kwa kawaida yake Mikel Merino, ambapo alipewa zawadi na walinzi wa PSV waliofanya makosa, lakini alifanya umaliziaji wa hali ya juu, mpira ambao ulimpiga tobo center back wa PSV. Captain Martin Odegaard alipiga mabao mawili katika dakika ya 47 na dakika ya 73. Martin Odegaard jana alikuwa ni mnyota wa mchezo, alifanya vizuri sana. Ni yule Martin Odegaard tunayemfahamu kwa kawaida, amecheza mchezo wa hali ya juu sana. Na magoli mawili yaliyobakia, moja lilifungwa na Riccardo Calafiori ambaye alifunga goli la 7 na la mwisho goli la 6 lilifungwa na Leo Trossard. Na vile vile kwa upande wa pasi za magoli, Odegaard ana moja, Mikel Merino alitoa pasi ya goli, Declan Rice, Riccardo Calafiori vile vile magoli mawili hayakutokana na pasi ya usaidizi wa goli. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande wa magoli. Kwa upande wa players rating, performance za wachezaji, aliyeongoza kwa kuwa na performance nzuri kabisa ni Martin Odegaard. Labda tuseme hivi, Martin Odegaard anapofanya vizuri basi kuna uwezekano mkubwa sana wa ku unlock defense na kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Jana Martin Odegaard alikuwa ana fly, amecheza vizuri sana. Alikuwa anateremka chini, anaanzisha mipira, anagawa mapande, anaingia kwenye spaces muhimu, anapasua, anapiga pasi zile zenye kupasua defense, yani between lines, na hivyo amesababisha kama nilivyosema assist mbili na amecreate chance kadhaa vile vile mbali ya assist hizo, na yeye mwenyewe kufunga mabao mawili vile vile. Kumradhi, assist moja, mabao mawili. Martin Odegaard rating yake ilikuwa ni 9.2, akifuatiwa na Mikel Merino ambaye pia alifunga goli moja na kuassist bao moja vile vile. Na mchezaji wa tatu ambaye amefanya vizuri ni Riccardo Calafiori ambaye alikuwa na rating ya wa pili ni Riccardo Calafiori aliyekuwa na Ya 8.3 na watatu ndio alikuwa Mikel Merino aliyekuwa na rating ya 8.2. Mikel Merino mbali ya kwamba alicheza striker, lakini aliteremka na kufanya role ya midfield vizuri sana. Hii ilisababisha Arsenal waizidi sana PSV Eindhoven, kwa sababu katika mchezo wa jana ni kama kwamba Arsenal ilikuwa inacheza na midfield watano badala ya watatu. Kwa nini? Kwa sababu Myles Lewis-Skelly alikuwa ana invert na akatolewa dakika ya 32 ili kumwepusha kupata kadi nyekundu. Ilikuwa ni hatua muhimu sana iliyochukuliwa na coach na Mikel Arteta pamoja na jopo lake la wasaidizi la kumuondoa mchezoni, kwa sababu tayari alikuwa na kadi ya njano na alifanya rafu ambayo ilikuwa ni 50-50 kuwa ni kadi ya njano ya pili au si kadi ya njano, na referee kwa bahati nzuri kwa upande wa Arsenal aliamua kutompa kadi mchezaji huyo, lakini hii ili balance situation kwa sababu nadhani ile kadi ya njano ya mwanzo ilikuwa a bit harsh kwa Myles Lewis-Skelly, na tayari ameanza kubuild reputation ya kuwa ni mchezaji mwenye reckless challenges baada ya kupata kadi nyekundu mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya maana sana kumuondoa mapema mchezoni mchezaji huyo na kumuingiza Riccardo Calafiori. Turudi kwenye ile nukta yetu kwamba Arsenal ilikuwa inacheza na midfield tano. Midfield tatu za kawaida zilikuwa mchezoni, nazo ni Partey, Odegaard na Rice. Lakini Merino alikuwa anashuka sana na anacheza false nine vizuri sana siku ya jana, na hivyo kumfanya kuwa ni midfield wanne. Na Myles Lewis-Skelly pamoja na Riccardo Calafiori kwa upande wa beki wa kushoto, wote wawili wali invert vizuri, hivyo Arsenal iliweza kupenetrate kwa urahisi sana kwenye defense ambayo ina matatizo ya PSV Eindhoven, na matatizo yake ni kwamba ina majeruhi kadhaa. PSV Eindhoven haiko katika hali nzuri kimchezo, kwani katika ligi imepoteza uongozi ndani ya mechi tano zilizopita, uongozi wa ligi, na sasa hivi iko nyuma kwa pointi 8 kwenye ligi kuu ya Eredivisie huko Uholanzi. Lakini si hilo tu, ni matokeo mchanganyiko imetolewa vile vile katika mashindano ya mtoano ya ligi ya kombe la nchini humo, lakini vile vile iliitoa katika Champions League hivi karibuni klabu ya Juventus kwa aggregate score ya 4-3, na iliifunga Liverpool katika mchezo wa mwisho wa ligi katika ligi ya mabingwa Ulaya. Kwa hiyo ina matokeo mchanganyiko. Jana nadhani ilikuwa ni worst nightmare ya PSV katika historia yake katika ligi ya mabingwa wa Ulaya, haikuwahi kufungwa idadi kubwa ya magoli kiasi kile. Hiyo ndio hali ya mchezo, na kawaida tunazungumza baada ya kuchambua mchezo, tunazungumza wapi tunaelekea. Siwezi kusema kwamba Arsenal itachukua ubingwa wa ligi kuu ya mabingwa wa Ulaya, ligi ya mabingwa wa Ulaya, kwa sababu kuna timu nzito katika mashindano haya. Kuna Liverpool, kuna Barcelona bado ipo. Liverpool au PSG moja itaondoka, Atletico Madrid au Real Madrid moja itaondoka. Kwa hiyo moja kati ya hizo mbili katika makundi hayo. Vile vile tunategemea Barcelona itafuzu kuelekea mbele. Kwa hiyo bado kuna timu nzuri kwenye mashindano haya, kwa hiyo ni vigumu, lakini ninachokiona mimi ni jambo ambalo huenda likawashangaza baadhi ya watu. Tunakutana na moja kati ya timu mbili za Madrid. Mtazamo wangu ni kwamba na prefer tukutana na Real Madrid kuliko Atletico Madrid. Na sababu ya msingi ni kwamba Arsenal ina struggle na timu ambazo zinacheza na low block au mid block msimu huu. Mwaka jana ilikuwa ina struggle na timu ambazo zilicheza mid block, lakini msimu huu hata timu zinazocheza low block zinaisumbua sana Arsenal. Atletico Madrid inacheza style hiyo. Kwa hiyo pamoja na uhodari na umahiri wa Real Madrid, kutokana na style ya mchezo wetu, nadhani kukutana na Real Madrid ni nafuu kubwa kuliko kukutana na Atletico Madrid. Tayari Real Madrid inaongoza kwa bao 2-1. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wangu. Kwa hiyo tusubiri robo finali ambapo tunatarajia Martinelli atakuwa amerejea. Saka ni 50-50, hatuna uhakika. Hatuna uhakika kama Saka atakuwa amerudi, lakini Martinelli ni jambo ambalo lina asilimia kubwa kwamba atakuwepo kwenye mchezo huo. Sasa tuyazungumzie yale ya nje ya uwanja. Arsenal iko mawindoni kwa ajili ya mkurugenzi wa michezo. Kama nilivyosema hapo awali, majina ambayo yamehusishwa na nafasi hiyo ni pamoja na wachezaji wa zamani wote wakiwa ni viungo Thomas Rosicky pamoja na Gilberto Silva. Thomas Rosicky tayari ni director of football na ana uzoefu wa miaka karibu 8. Lakini jina ambalo sasa hivi linahusishwa zaidi na nafasi hiyo ni Andrea Berta. Andrea Berta ndio anahusishwa. Ni hivi karibuni amejiuzulu nafasi yake ya mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Atletico Madrid.
Na amefanya mazungumzo kwa mujibu wa gazeti la Times, Arsenal inatarajiwa kumtangaza rasmi Andrea Berta kuwa ni mkurugenzi mpya wa michezo wa klabu yake mwishoni mwa mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo kuna wiki kadhaa zimesalia. Andrea Berta kwetu wengi ni mgeni kwa vile kwa kawaida sporting director anakuwa sio mtu maarufu, lakini ana signing kubwa sana amezifanya akiwa Real Madrid, akiwa Atletico Madrid. Mmojawapo ni goalkeeper Jan Oblak ambaye ni goalkeeper mahiri sana. Ule ulikuwa ni signing ya Andrea Berta. Vile vile amemsaini Rodri ambaye sasa hivi yuko Man City. Ilikuwa ni signing kubwa sana. Thomas Lemar, kama mnamkumbuka, aliwahi kuwa linked na Liverpool na Arsenal. Berta aliwashinda Liverpool na Arsenal na kumpeleka Atletico Madrid. Ilikuwa ni signing nzuri vile vile. Lakini signing ambayo ilikuwa ni controversial yet ilikuwa very successful ni kufanya mazungumzo na Luis Suarez kumuondoa Barcelona, hali wengi wakiamini kwamba Luis Suarez alikuwa amemalizika, lakini Suarez alipokwenda Atletico aliisaidia na alitoa mchango mkubwa sana Atletico Madrid kutwaa kombe la La Liga. Kwa hiyo ilikuwa ni signing kubwa ingawa ya muda mfupi. Alikuwa na umri wa miaka 33 lakini alitoa mchango wa mabao 21. Kwa hiyo ilikuwa nayo ni signing maarufu, lakini vile vile hakuna ambaye anaweza kufanya kazi hii bila kufanya makosa. Kosa kubwa ambalo alilifanya ni usajili wa Joao Felix ambaye kama tunavyoelewa Felix ni super flop. Amekuwa akienda timu baada ya timu baada ya timu na hakuwa na mafanikio mazuri. Na vile vile kuruhusu kuondoka kwa Matheus Cunha kuja Premier League, analaumiwa kiasi fulani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye yuko huru na makosa katika nafasi kama hizi, hata madirekta wakubwa wakubwa. Lakini ni mtu mwenye uzoefu wa hali ya juu ambaye anatarajiwa kufanya kazi hii kwa umahiri sana akiwa Arsenal, na kumpa muda, yani kumuingiza kwenye timu akiwa ndani ya mwezi wa tatu, ina maana itampa muda wa kukaa na Mikel Arteta na kupanga mipango ya usajili wa msimu wa kiangazi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tusubiri tangazo rasmi na tutakuwa hapa kukuleteni taarifa zake iwapo atatangazwa. Sasa tuingie kwenye suala zima la usajili. Arsenal imefanya mazungumzo na Kimmich, midfield wa Bayern Munich, kumsajili bure kwa sababu Kimmich amemaliza mkataba wake na hivi sasa anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu zilizo nje ya Bundesliga. Kwa hiyo Arsenal imefanya mazungumzo rasmi kabisa ili kuweza kumsajili. Hatujui matokeo ya mazungumzo hayo. La vile vile ni lazima tueleze kwamba kuna klabu kadhaa zinamfuatilia mchezaji huyo ikiwemo Liverpool pamoja na Barcelona. Lakini Arsenal imeshafanya hatua ya mazungumzo, kwa hiyo tayari iko mbele ya klabu hizo. Kama tunavyoelewa, ilifanya mazungumzo vile vile na midfield mwingine katika dirisha la usajili lilipokuwa limefunguliwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba Arsenal ina hunt midfield, na sababu ni very simple. Arsenal inatarajia kupoteza midfield wawili, huenda, hatuna uhakika. Kuna nafasi kubwa kwamba Jorginho anaondoka. Thomas Partey inasemekana Arsenal wametable offer ambayo sio kubwa kama mshahara ambao anapokea hivi sasa. Thomas Partey bado hakusign na anaangalia options nyingine ambazo zitajitokeza sama. So iwapo labda hajapata ofa kubwa kuliko ya Arsenal, huenda akaendelea kuwepo, lakini atakapopata ofa nyingine yoyote huenda tukampoteza Thomas Partey. Kwani wote wawili hao wamemaliza mikataba yao. Vile vile mchezaji mwingine ambaye anatarajiwa kuondoka ni Kieran Tierney ambaye amemaliza mkataba na inasemekana huenda atarejea Celtic. Tierney haitakuwa tatizo kwa vile yeye anacheza nafasi ya beki wa kushoto, ingawa msimu huu ametumia muda mwingi zaidi kucheza kama wingi wa kushoto kuliko beki wa kushoto. Ni mchezaji ambaye very versatile and ni overlapping fullback. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watatu ambao tutawapoteza. Mpaka hapa tunatia nanga. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani wengi miongoni mwa watazamaji wetu bado hawaja subscribe. Inafikia asilimia zaidi ya 60 ya watazamaji wetu ndio walio subscribe. Naitwa Amani Mohamed, tukutane tena siku nyingine. Tunakushukuruni sana kwa kutufuatilia.